Woyo.
Oyo.
Woyo. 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 Tulieni doze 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 doze. Kwa jina anaitwa Daudi Hussein aka Bigi wa Simba. Sawa. Kuna kitu kimoja yani nataka siwezi kumwelimisha mwalimu lakini nampa maoni yangu. Sawa. Sisi washabiki wa Simba tuna imani na Kagere. Sawa. Na 90% kama ingekuwa mimi ningekuwa natakiwa nipange kikosi, yani ningeweka double striker pale mbele. Ningemwanzisha Kagere na ningemwanzisha John Bocco pale mbele. Lakini leo tumesikitishwa kitu kimoja. Sisi kila siku tunalia Kagere aanze. Sasa tumesikitishwa kwa sababu gani Chama amechelewa kuanza, kamweka benchi, shida nini? Sawa bwana. Kama sisi hawezi kutuaminisha kwamba Kagere ameisha. Hiyo mimi kauli yangu ni hapana. Ila hatumfundishi mwalimu, ila mwalimu tumwambie ile timu hata mtoto anaweza kuielekeza. Tuna wachezaji wenye gharama kubwa, tuna wachezaji wanajua, na sasa hivi tumesajili, na tusipokuwa makini tutaleta vichekesho huko mbele, lakini haina shida, tuna imani na mwalimu wetu. Asanteni sana.
Nasemaje? Mimi la kuongeza, sawa, la kuongeza. Sawa. Hichi ni kipolo, sawa? Na kipolo hichi sio la pilau, ni biliani. Na tumeliona leo hii. Nasema vipi kitu kimoja jamani, wana Simba, tushikamane, tuelewane. Nasema vipi? Hata kiwembe kinakata, lakini hakina diwani, hakina mwenyekiti, hakina mtendaji. Nakwambiaje kocha, usiangalie mpaka mashabiki waanze kuambia toa sabu. Leo tumepiga kelele, Mataya na kumwambia pale fanya sabu, anamwambia achana nao. Sisi ndio tunajua mpira, sisi ndio tunauona huku mpira. Wale wachezaji kwa watakao ingia muda mrefu sana. Umeona walivyofanya sabu? Wameingia kina Chama, ameingia John Bocco, tumepata matokeo, tumetoka 2-0. Nasema vipi? Kocha jipange, sisi tuko mbele yako na tunasimama na wewe bega kwa bega. Nasema vipi Simba, tumerudi tena kimataifa, tumerudi tena Simba tumetoka.